Ya walimatul arus. Shughuli hii iko chini ya sheikh wetu wa mkoa, kijana wake ndio alioa. Sasa leo amependa awahudhurishe na nyinyi mshiriki pamoja na yeye. Pia kaandaa sadaka iko hapa ya wafatihawa mlango shirani, wale wanajua swala la nani. Inshallah, bila kutarabisha muda, tunakwenda katika jambo letu adhimu. Tunaanza na ufunguzi, na shekhe amesema shughuli hii ni ya kijana wa shekhe wa mkoa, watu wote wako chini yake, au sio bwana? Shekhe wa wilaya Kishapu, tafadhali njoo hapa mbele, njoo mbele. Na kila mtu aliyoko hapa katika mashehe waliokuja, kila mtu atatabaruku kulingana na mfumo shekhe alipopanga. Tutavisoma kwa pamoja, lakini tutampa kiongozi ambaye atatabaruku kwa jambo hili. Tumuombe Allah atuwafikishe sana. Jukumu hili la ufunguzi wa dua hii tutampa Sheikh Maulid ndio atufungulie hadhara hii. Sheikh Maulid, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا الله بنية القبول وتيسير كل عسير وقضاء الحاجات ودفع كل بليات، نقدمها إلى حبيبنا وشفينا ومولانا محمد المصطفى. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا الله إنا أسلمنا وجهنا إليك وفوضنا أمرنا إليك وألجأنا ظهورنا إليك وأبسطنا أيدينا إليك رغبة ورهبة منك يا رب العالمين. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. نسألك اللهم التوفيق والقبول. اللهم استجب دعاءنا واسمع نداءنا واقض معنا حيثما كنا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلي وبارك اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Waislamu takbir! Wallahi nimefunguliwa vizuri. Nafasi inayofuata ni Qur'an. Juma al-Badawi, nikuombe usogee hapa kwa ajili ya kusoma Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة.
الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة. المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب يوقد من شجرة. الزجاجة كأنها يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Ala ma qala rabbuna min ash-shakirin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kabla hatujaingia kwenye dua maalum, hapa mbele yetu tuna wageni wakubwa waliokuja kumuunga mkono sheikh wetu wa mkoa. Tunaye Mzee Bilal Sudi, mzee wetu maarufu katika mkoa wetu wa Shinyanga. Ni mzee ukimwita kwa hakika yeye anaitika. Ni mzee mpole, Mwenyezi Mungu ambarikie. Naomba kwa salamu hata hapo alipokaa msikie sauti yake.
Assalamu alaikum. Adhabu kwa kazi ya leo, Mungu atujalie na tubariki sote. Inshallah bil khair.
Shukran, shukran, shukran. Insha Allah, huyu ni mzee wetu na imani atakuwa ametuwakilisha watu wa Shinyanga wa hapa mjini, lakini waliokuja kumuunga mkono hapa tunaye mjumbe wa halmashauri kuu taifa BAKWATA, ni mneki wetu. Yeye ni muombe atatoa salamu kwa niaba ya Kahama, kwa sababu sheikh wa wilaya na nafasi yake, yeye atoe kwa niaba ya watu walioambatana nao kutoka Kahama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chuma hiki ilipofika makao makuu wakamchagua kwa mhasibu, sio mchezo. Na hii rangi ya Bwana Mtume Muhammad, oh, safi kabisa. Lakini Kishapu amekuja sheikh wa wilaya na baadhi ya viongozi naona. Sheikh wa wilaya naomba atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa hiyo tuna imani kwa kumalizia, tunayo wilaya mama ambaye tunaye kaimu sheikh wa wilaya Sheikh Suleiman Katigile amesafiri.
Safiri Sheikh Sudi, lakini ofisi ipo, kampa mtu aendeleze jukumu la dini. Sheikh Hamadi Kalikuta, kwa niaba ya wilaya yako ni kuombe usimame utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Upande wa Iswa tunaye alifungulia dua Sheikh Maulid, ni kuombe usimame wasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, baada ya kujua Waislamu kwa utambulisho huu, viongozi wa Shinyanga wako kwenye jambo hili. Maanake ni jambo kubwa, Mwenyezi Mungu alibarikie inshallah. Alibarikie sana. Sasa Sheikh Zaid, Sheikh wa mkoa amesema, alikuwa ananong'oneza, anasema jambo hili ni la Sheikh wa mkoa, na mimi Sheikh wa mkoa anasema vijana wangu wafanye kwa niaba yao. Jamani, ni upendo sio upendo? Mungu abariki Sheikh wa mkoa. Tunaanza na dua maalum, Surati Yasin. Surati Yasin hii aya 11 tutasoma wote, lakini atakayetuongozea ni Sheikh Said Tambwe. Pale mbele unamalizia chichi. Baada ya kusoma hii dua, baada ya kusoma dua hii ya Surati Yasin, tunasoma wal asri moja, kiongoza yeye mwenyewe wal asri moja. Akimaliza wal asri, tutasoma liilafi Quraish moja. Akimaliza Al-Falaq moja. Akimaliza Ayatul Kursi moja. Swala la Nabii. Akimaliza atamalizia na aya ya mwisho inasema, lau anzalna hadha alquran ala jabali la ra'aytahu khashian. Jukumu lake atakuwa amemaliza, tutaendelea sehemu nyingine. Sheikh Said, kwa heshima kubwa uliopewa na Sheikh wa mkoa, basi naomba ulisimamia jambo hili inshallah. Tutakulenga sisi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Wal asr, wal asr,
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
falaq,
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Ayatul Kursi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Lau anzalna hadha alquran, lau anzalna hadha.
بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الله الذي لا إله إلا هو.
صدق الله العظيم.
Sheikh Zaidi, Mungu akubariki. Takbir.
الله.
Dua hii bado inaendelea. Kijiji hiki tunakupeleka Kishapu. Sheikh wa wilaya ya Kishapu umepewa jukumu la kusimamia salatu ala nabi, itasomwa mara tatu. Alafu baada ya salatu ala nabi utalisoma neno ya hafidh mara 11. Baada ya hafidh tunakwenda ya salam mara 11. Karibu Sheikh.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم. اللهم صل على
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم.
عليه
اللهم صل على محمد
يا رب صل عليه
وسلم تسليما كثيرا كثيرا، زده شرفا وكرما ورحمة وجلالة ورفعة وتعظيما. يا حافظ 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 يا حافظ.
يا حافظ يا حافظ يا حافظ
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا سلام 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 يا سلام.
Anatungia dua hii ni Sheikh Baba kutoka Kahama.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا الله إنا نسألك يا الله كما أمرتنا، فاستجب دعاءنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم يا سامع الصوت ويا صاحب الفوت ويا كاسر العظام لحم بعد الموت، أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وعماتنا وجميع المسلمين من النار. اللهم من النار والجحيم يا رب فسلمنا، وفي جنة الفردوس يا ربي فأدخلنا، ومن الحور العين يا ربي فزوجنا، ومن شجرات الزقوم يا ربي فلا تطعمنا. اللهم يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا، واغفر لنا واعف عنا، واجعلنا خير حيثما كنا. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا، رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين أجمعين. اللهم ارزقهم أولادا صالحة وذرية طيبة. اللهم ارزقهم أولادا صالحة وذرية طيبة. اللهم ارزقهم أولادا صالحة وذرية طيبة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك الرؤوف الرحيم. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا يا كريم إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد بشير النذير وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Waislamu takbir. Raha kweli, dua nzito nzito zimesoma kwa mpangilio mujarab sana, yaani inaitwa gusa unati, yaani inaitwa ukitoka hapa umetoka kwenye dua ile, dua yenyewe inaitwaje? Inaitwa hivi gusa. Hii ndoa Mungu aibarikie inshallah. Sio mchezo. Sasa nafasi iliyofikia, alhamdulillah, ni shekhe wetu wa wilaya ya Kahama, shekhe wetu wa wilaya ya Kahama. Ndio maana nilisema shekhe asema bana, hii shughuli iko chini ya shekhe wa mkoa, na shekhe wa mkoa ana vijana wake kwenye mkoa wake. Mimi leo sitaki nifanye kitu chochote, vijana wangu ndio nawapa fursa ya kufanya katika msikiti huu mkubwa. Swala la Nabii. Na mimi nilipata bahati kuwa MC kwenye shughuli ya shekhe wa mkoa. Kuna wengine wanakuwa wavuta bangi na nini, sio wanakuwa msimamizi wa shughuli kama hii. Kumshukuru Mungu, ningekufa bila kuipata hii nafasi. Shekhe wa mkoa nakushukuru. Shekhe Damka, karibu ndugu yangu.
ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Shinyanga, Sheikh Ismail Habibu Makusanya, Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri wa BAKWATA Taifa, Mheshimiwa kaimu mwenyekiti wa halmashauri mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa, Mheshimiwa viongozi wote ambao tuko hapa, wazee wangu, lakini na mwisho Mheshimiwa bwana harusi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye siku ya leo amemwafikisha shekhe wetu
Kwa ajili ya kusimamia jambo la kijana wake kuweza kutekeleza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna hii ya kutuita kwa ajili ya kuja kupata walimatul arus. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri shekhe wetu. Lakini pia tunampongeza shekhe wetu wa mkoa kwa Mwenyezi Mungu kumwafikisha leo hivi juzi kama sikosei, jana ama juzi, kijana wetu ameweza kutekeleza jambo la sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jambo la kufunga ndoa. Hii yote ikiwa ni ishara kwamba shekhe alimlea kijana wake vizuri, kwa sababu kijana anapopeleka posa sehemu, basi huwa anachunguzwa kama ambavyo kijana na familia yake wanapotaka kupeleka posa, basi huwa wanamchunguza yule muolewaji, ana sifa gani, anafaa. Kwa hiyo pia hata upande wa mke na wao huwa wanamchunguza yule kijana na kuanza kumfuatilia kwa ukaribu mwenendo wake. Mimi na imani mpaka kufika kukubaliwa kosa yake, walijiridhisha kwamba kijana huyu ana tabia nzuri, na tabia nzuri hii ameipata kutokana na malezi mazuri ambayo aliolelewa na shekhe wetu ambaye ndiye baba yake. Kwa hiyo kwa hilo tunampongeza sana shekhe wetu wa mkoa kwa malezi mazuri aliyofanya kwa kijana wake mpaka ikapelekea sasa anapeleka posa na posa ikaweza kukubaliwa, na ndiyo kigezo kikubwa katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapoaidieni kijana kuleta posa, kijana ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake muozesheni. Kwa hiyo na sisi tufateni mwenendo huo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana wanapokuja kuposa katika majumba yetu, tusitizame vyeo, tusitizame mali, tusitizame nasabu, tusitizame kadha wa kadha, bali tunatakiwa tutizame maadili mema, tabia njema. Na ndio hivyo hivyo, tukitaka kumwozesha, tukitaka kwenda kuoa sehemu, vijana wetu wanataka kupeleka posa, basi pia watizame tabia nzuri kwa yule binti. Katika mambo manne ambayo Mtume aliyoeleza katika sababu za kuolewa mke, Mtume akasema pia kuolewa mwanamke kwa tabia nzuri, kwa dini. Akasema fadhfar bidhati dini, chagua mwenye dini, tarbat yadaka. Usipochagua mwenye dini utagusa mchanga, mikono yako itagusa mchanga, maana yake utakuwa umepata hasara. Kwa hiyo tabia nzuri ni kigezo kikubwa sana. Kwa hiyo tunampongeza shekhe wetu wa mkoa kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kijana wake, mpaka leo kijana wake amefikia kukubaliwa kosa yake na amefunga ndoa. Sallu ala nabi. Waislamu, muda hauruhusu kuzungumza sana. Tamuhusia bwana harusi mambo mawili. Ndoa ni safari ndefu, ni safari ambayo mtu anaienda lakini hajui kwamba atafika salama. Lakini kuna juhudi ambazo mtu akizifanya tunatarajia kwamba anaweza akafika salama katika maisha yake ya ndoa, akaishi vizuri na mke wake, ndoa yao ikadumu, wakazeeshana na mpaka wakazikana. Tataja mambo mawili kwa kifupi, lakini yapo mengi sana. Mambo mawili katika hayo napenda kuyataja. Jambo la kwanza, hasa mtu akienda nayo inaweza ikapelekea isitokee mizozo kati yao. Jambo la kwanza, mume asipende kuulizia ulizia habari za mke zile alizokuwa nazo kabla ya kumuoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasukum, enyi ambao mmeamini msiulizie ulizie vitu vilivyopita, kwa sababu vitu hivi mkiviulizia ulizia vikidhihirishwa kwenu vitawachukizeni.
Tunatambua mabinti wa sasa wamesoma shule, kuna wengine wameenda mpaka sekondari, kuna wengine wameenda mpaka chuo. Sasa unaanza kufuatilia aliyekuwa rafiki yake kule chuoni ni nani. Ni mtume lako. Ukishajua rafiki yake ni nani, lazima utachukia, matokeo utaanza kumtwanga mangumi, italeta mtafaruku katika ndoa. Yale yaliyopita usiyaulizie ulizie, yaache. Usia wa kwanza kwa bwana harusi unaweza ukakusaidia kupunguza mizozo katika maisha ya ndoa. Lakini jambo la pili ambalo napenda kuligusia ni kuishi vizuri na familia yako. Waashiruhunna bil ma'ruf, tangamaneni nao kwa wema. Mwenyezi Mungu anatuamrisha tuishi vizuri na wake zetu, tuishi kwa kuwatendea mambo mazuri. Ni moja katika asbabu ambazo zitapelekea wake zetu waendelee kutupenda, na wake zetu wakiendelea kutupenda, ndiyo ile ndoa itaendelea kuwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, zimeumbwa nyoyo juu ya kumpenda yule anayezitendea wema na kumchukia yule anayezifanyia ubaya. Kwa hiyo mume, ukisimama katika majukumu yako kwa kutekeleza majukumu yako kwa kumtendea wema mke wako, kumlisha, waliyunfiqi dhu saati min saati, mke wako ukamlisha, ukamvisha, ukaongea naye kwa maneno laini. Unapomwamrisha unamwamrisha kwa maneno ambayo ni laini, sio kwa maneno yale ya kijeshi kijeshi, zile amri za kijeshi kijeshi zile. Nenda naye taratibu taratibu, ataendelea kukuelewa na atakupenda, na mapenzi yakiendelea kuwepo ndipo ambapo ndoa itaendelea kudumu. Na la kutahadhari katika maisha ya ndoa ni kuingiza doa katika mapenzi. Innal quluba idha tanafarat wuduha mithlu zujaj kasiruha la yujbar. Ni sawa kwa wale ambao wenye magari wanatambua kwamba kioo kikipata ufa, kila atakayeona anakijua kwamba hiki kioo kilipata ufa, kilipasuka. Hata kama utafanya juhudi ya kuweka gundi, kuunganisha, kufanyeje, lakini mtu tu akisema hiki kioo kina matatizo, kilipata ufa, ndio sawa sawa na nyoyo. Bwana harusi pamoja na bibi harusi, mapenzi yao walipofunga ndoa ule usiku wa kwanza yalikuwa 100% kwa 100. Sasa mapenzi haya yanatakiwa yadumu. Watakapoingiza ndoa, yale zile nyoyo kuzirudisha kwenye mapenzi ya siku ya kwanza haiwezekani tena, huwa ni kazi. Ni sawasawa na kioo ambacho kimepata ufa, namna ya kukiunganisha inakuwa haiwezekani, labda ukitoe uweke kioo kingine. Sasa na siri ya kuyafanya yale mapenzi yaendelee ni kutendeana wema. Mume amtendee wema mke wake, hata mahala ambapo anapoona kwamba huyu mke kanikera sana, lakini yeye asimame katika wajibu wake, alafu wakati akiendelea kutatua ile changamoto iliyojitokeza kidogo kidogo, changamoto ataendelea kuitatua na itaisha, na mapenzi yake atakuwa kayadumisha. Inshallah Mwenyezi Mungu aidumishe ndoa hii, awape taufiki juu ya kuyadumisha mapenzi yao yasipungue hata 1% mpaka siku ya Kiyama. Awajalie kizazi kilichokuwa chema, kizazi chenye maadili mema, kizazi ambacho kitakachokuja kuunusuru Uislamu pamoja na nchi na taifa letu la Tanzania. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukrani Sheikh wetu wa wilaya ya Kahama. Chuma chetu hiki kiko Kahama, kinamwakilisha Sheikh wa mkoa, na kwa maneno haya wallahi Sheikh wa mkoa na watu, Mungu awabariki inshallah. Mkono uliopata ni shukrani. Ninyi mmekuja mmeacha shughuli zenu, mmekuja mmekaa mmestahimilia Sheikh wetu mkoa. Ni vizuri
Itolewe shukrani Sheikh Twaha Habibu Makusanya kwa niaba ya familia, naomba uje hapa mbele kwa ajili ya kutoa shukrani. Wakati Sheikh Twaha anaendelea kwa kuokoa muda, tulipomaliza kusali hatukufanya mchango katika msikiti huu. Kuna kilema kikapita huku kuanzia nyuma, anaendelea Sheikh Twaha, kilema kimeendelea kupita kwa ajili ya kutoa sadaka. Mwenye chochote atupie. Karibu Sheikh Twaha.
Assalamu alaikum
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tumshukuru Allah kwa hisani yake kutufanyia kujalia kuhudhuria katika shughuli hii kubwa ya kiongozi wetu wa mkoa, kwa kuwa shukurani huwa haina nyongeza. Kwa niaba ya familia yake, ya wageni waliotoka sehemu mbalimbali, rafiki zake, mashehe wenzake, Allah mtukufu akulipeni kila la heri. Na baada ya kuwa tumepata riziki tu, lakini hatuna shukurani zingine. Tukimaliza kupata riziki tunatoa na ruhusa kabisa. Kwa hiyo tunaomba tukushukuruni sana sana, na shukurani tukisema alhamdulillah inahitaji nyongeza, ila tunaomba tukushukuruni na Allah kubarikieni katika mambo yenu. Kwa huu wingi mlioitikia, na imani na shehe wetu anamuoneni, ikitokea jambo kwenu na yeye awe mstari wa mbele katika kuhudhuria katika mambo yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani, shukrani, jambo limekuwa vizuri. Tunaenda mwisho kabisa, ndugu zangu, tunakwenda kwenye dua ya mwisho. Sheikh mapenzi yake alisema dua ile ya kufunga mambo yote umpe kijana wangu, sahiba wangu Sheikh Abubakar Ibn Uthman, ndiyo yuko mbele yetu, yeye ndio atapewa jukumu hili. Kwa hiyo Sheikh Abubakar, ni jukumu lako kwa kweli, heshima hii kubwa ya kufunga unaweka siri. Karibu.
Kwa mwongozo wa Sheikh wa mkoa na mapenzi aliyonayo kwa waumini wake na sisi vijana wake, ameniamuru nitoe tupige Fatiha, alafu Sheikh Mazrui ahitimishe kwa dua. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم، اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم، اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Shukrani, jazakallahu khairan. Kheri katika jambo. Tumefikia mahala pazito kidogo, lakini kwa kuwa tunaongea na watu wa mjini, mjini ndio kuna dini, mjini ndio kuna watu waelewa. Sababu kuna chakula na kuna mtihani. Swala la mzee Taratibu naona jua. Naomba tutoe utaratibu na naomba ufuate sana, sababu sio unakuta mahala ambapo unatakiwa kwenda. Ewa na wewe ni shehe, sema nilikuwa shehe zamani. Kwanza kabisa kijana wetu alioa upande wa bibi harusi, wote waliokuja upande wa bibi harusi.